Karibuni kwa ajili ya ibada ya maombi. Karibuni sana. Tuombe. Rafiki yetu mwema na Mungu wetu unayeketi juu mbinguni, tuna kila sababu Yesu ya kushukuru kwa upendo na huruma ambazo hazina mwisho, ambazo unazidi kuzionyesha katika maisha yetu kila kuitwapo leo. Ulipotuamsha ilikuwa ni udhihirisho ya kwamba unahitaji tufanye jambo fulani kwa ajili ya maisha yetu na maisha ya watu wengine. Dhahiri unatuhitaji tuwe washindi dhidi ya kila dhambi kabla tujachelewa. Siku sio nyingi mlango wa rehema utafungwa, hasa kwa Waadventista wa Sabato. Hivyo Jehova unatuhitaji tuwe tayari kwa wakati wote ule majina yetu yatakapoitwa kwa ajili ya hukumu ya upelelezi, basi Jehova tuweze kusimama imara na tufae kwa ajili ya maisha milele. Baba yetu wa mbinguni, tunafahamu ya kwamba tunaishi katika ulimwengu uliokumbwa na dhambi, ulimwengu ambapo mwovu shetani anazunguka akitafuta yote aweze kummeza. Hata watoto wako Jehova, pasipo ulinzi wako hatuko salama. Katika masaa haya tunakuja kwako tukiungama dhambi zetu. Yamkini Jehova tulikukosea kwa kutazama vitu viovu, kwa kusikiliza vitu visivyofaa, lakini Jehova kwa kuhisi vitu visivyofaa. Baba mbinguni, nakuja kwako, nahitaji msamaha wa dhambi zetu. Tusamehe sisi na ndugu zetu na jamaa zetu, lakini pia usamehe ulimwengu wote na uandae kwa ajili ya maisha milele. Katika masaa haya Jehova, tunajiweka mikononi mwako, tukialika ulinzi wako, tukimwalika Roho wako Mtakatifu, tukialika malaika zako wakatamalaki mahali hapa, na kila ambacho muumbaji wetu umeahidi leo kutufundisha, basi kiweze kunasa katika vichwa vyetu na tukitumie kwa ajili ya maandalizi ya wakati ujao. Asante Baba mbinguni, tuna imani ya kwamba umesikia maombi haya na utajibu kulingana na fadhili zako. Kwa jina la mwanao Yesu Kristo naomba na kusihi, amen. Asante rafiki zangu, tunaeleza kwenye kitabu cha Pambano Kuu kurasa ule wa 315 paragrafu ya 4, Ellen White anasema kwamba walinzi juu ya kuta za Zayuni walipaswa kuwa wa kwanza kupata habari za ujio wa Mwokozi, wa kwanza kupaza sauti zao kumtangaza yeye, wa kwanza kuwaonya watu kujiandaa kwa ajili ya kuja kwake. Lakini walikuwa wamestarehe wakiota amani na usalama, huku watu wakiwa wamelala katika dhambi zao. Walinzi wa Yerusalemu, taifa la Yuda, wakati Kristo anakaribia kurejea, walipaswa wewe wa kwanza, walipaswa wao ndio waambie watu ya kwamba Kristo alikuwa anarejea, lakini wao ndio walilala na wakawaacha watu wamestarehe katika dhambi na anasa zao. Anasema kwamba Yesu aliliona kanisa lake kama mtini usiozaa ukiwa umefunikwa na majani ya kujifanya, lakini bila matunda ya thamani. Kulikuwa na utunzaji wa majivuno wa aina za dini, huku roho ya unyenyekevu wa kweli, toba na imani ambayo pekee ingeweza kutoa huduma inayokubalika kwa Mungu ilikosekana. Badala ya neema za Roho palikuwa na kiburi, urasimu, majivuno, ubinafsi, uonevu. Kanisa lililoasi lilifunga macho yao kwa ishara za nyakati. Mungu hakuacha au kuacha uaminifu wake ushindwe, lakini walimwacha na kujitenga na upendo wake. Walipokataa kutii masharti, ahadi zake hazikutimizwa kwao. Hivyo watu wa Mungu, kama hatutatii upendo wake Mungu, ahadi zake hazitotimizwa kwetu. Ndiyo tunaishi katika wakati huu, tunaichukulia Israeli ya zamani kama mfano, lakini leo hatua kanisa la Mungu lilipofikia, ndiyo hii hatua ambayo Ellen White anaizungumza. Watu badala ya kutazama ishara za nyakati hawako tayari kutazama ishara za nyakati. Wamelewa na ulimwengu huu, wala hawako tayari kufahamu nini kinaendelea katika huu ulimwengu. Ni dhahiri ya kwamba watakutwa wamelala katika dhambi zao, na ni kwamba kama hawatajiandaa, Yesu Kristo wapendwa, atawakuta wakiwa gizani. Hivyo nabii wa Mungu Ellen anatuasa, anatuambia kwamba ni lazima tuwe tayari kwa sababu alama za nyakati ziko mbele yetu. Kwa nini? Kwa sababu Ellen anazungumza wazi Christian Service ukurasa wa 160 paragrafu ya pili, anazungumza wazi ya kwamba tukio lililoko mbele yetu, tukio la sheria Jumapili, ndiyo tukio ambalo wapendwa linatimiliza utimilifu katika matukio yote ambayo yametabiriwa. Msikiliza anavyozungumza Ellen. Kuwekwa kwa sheria za wanadamu badala ya sheria ya Mungu, kuinuliwa kwa mamlaka ya binadamu tu, Jumapili badala ya Sabato ya Biblia, ndiyo tendo la mwisho katika tamthilia au katika mfululizo wa matukio. Kitu gani? Sheria ya Jumapili. Nasema wakati uingizwaji huu unapokuwa ulimwengu wote, Mungu atajidhihirisha mwenyewe, atainuka katika enzi yake ili kutikisa dunia. Tunaelezwa wazi kwenye maandiko matakatifu ya kwamba kutakuwa na dalili za marejeo yake Kristo, kutakuwa na njaa, kutakuwa na matetemeko, lakini tukio kubwa ambalo litaashiria ya kwamba ulimwengu wetu huu uko mwisho kabisa ni tukio la sheria Jumapili litakapotangazwa katika ulimwengu huu likianzia katika nchi ya Marekani. Lakini wakati huu sheria Jumapili itakapokuwa pendwa inatangazwa, mlango wa rehema kwa kanisa la Mungu, kwa Waadventista wa Sabato wapendwa, utakuwa unakoma na kuruhusu rehema kwa wengine ambao hawakupata wasaa wa kufahamu hizi kweli ambazo watu wengi tumezisikia. Kwa hiyo mwishoni kabisa tukio hili litakapokuwa likisambaa ulimwengu wote, Mungu atasimama aweze kuitikisa hii dunia. Kwa nini? Kwa sababu sheria yake, amri yake, hasa amri ya nne ya kuikumbuka siku ya Sabato na kuitakasa itakanyagwa na kutupiliwa mbali. Hivyo Yehova hatoacha sheria zake zidharauliwe, hatoacha katiba yake mbinguni idharauliwe. Atashuka na kuangamiza, atashuka na kuonya ulimwengu, atashuka. Mapigo saba ya mwisho atatangulia kabla ya marejeo yake hajafika hapa Kristo. Katika dakika chache zijazo tu tunapokwenda kufunga historia ya ulimwengu, masaa machache yaliyosalia mbeleni, sababu dalili zote zinaonyesha kwamba siku sio nyingi Kristo yuaja tena mara ya pili. Nasema kwamba huyu Mungu atainuka katika enzi yake ili kuitikisa dunia kwa mapigo saba ya mwisho. Atatoka mahali pake ili awaadhibu wakaaji wa ulimwengu kwa ajili ya uovu wao, na dunia itafunua damu yake, wala haitawafunika tena waliouawa. Kumbe hilo ndiyo tukio la mwisho kabisa katika mfululizo wa matukio yote ambayo Roho ya Unabii pamoja na Biblia imeandika. Wapendwa, tunashuhudia na tutashuhudia movement kubwa kuelekea Sunday Law. Tulizungumza kwamba Donald Trump angerudi madarakani, na nyuma ya Donald Trump kuna watu wanaitwa Heritage Foundation ambao wana project yao inaitwa Project 2025 ambayo ililenga kumpa madaraka Donald Trump atakapoingia madarakani ili kusudi aweze kubadilisha hata vifungu vya katiba ili kusudi iweze kuendana na project ambayo wameiandaa. Na nyuma ya project hii kuna Mkatoliki anaitwa Kevin Robert. Huyu ndiye ambaye yuko nyuma ya Project 2025. Tayari Trump amekwisha kuapishwa na tayari movement imeanza. Sikiliza, wakati Trump anaapishwa, headline inasema kwamba Trump ahidi wakati wa kuapishwa kwake kwamba ni mwanzo wa enzi ya dhahabu. Wanasema kwamba inauguration days Trump promises a golden age of America. Golden age of America. Mwanzo wa enzi ya dhahabu. Je, huo mwanzo wa enzi ya dhahabu anaozungumza Trump ni? Hebu msikilize kwanza kwenye hii video anapozungumza kuhusu habari ya mwanzo wa enzi ya dhahabu katika Amerika ina maana gani? Halafu baadaye tuendelee tuone kinazungumzwa nini na je, kilichopo nyuma ya Golden Age ni kipi? Tazama.
The golden age of America begins right now. From this day forward, our country will flourish and be respected again all over the world.
We will be the envy of every nation, and we will not allow ourselves to be taken advantage of any longer. During every single day of the Trump administration, I will very simply put America first. Our sovereignty will be reclaimed. Our safety will be restored. The scales of justice will be rebalanced. The vicious, violent, and unfair weaponization of the Justice Department and our government will end. And our top priority will be to create a nation that is proud, prosperous, and free. America will soon be greater, stronger, and far more exceptional than ever.
Ndiyo, Golden Age. Je, tunaweza kufahamu nini maana ya Golden Age? Hebu tuulize baadhi ya maana inayohusu hii Golden Age. Maana ya Golden Age anasema kwamba Golden Age a time when a society experiences a period of peace and economic prosperity. Many cultural and intellectual achievements are also accomplished. Maana yake ni kwamba ni enzi ya dhahabu, ni kipindi cha wakati ambapo jamii hushuhudia kipindi cha ustawi au mafanikio katika amani na uchumi. Mafanikio mengi katika ujuzi na utamaduni hufikiwa. Hiyo ndiyo Golden Age. Golden Age hii ilikuwepo wakati wa Nebukadneza. Golden Age hii pia wakati wa tawala wa Augustus Mkuu 31 BC mpaka 14 AD, Rumi iliweza kufikia Golden Age. Sasa tuone kile ambacho kiko nyuma ya Golden Age, na ndicho ambacho pia Heritage Foundation kinahitaji Amerika ingie kwenye Golden Era au Golden Age. Trump alisema anahitaji kufanya America great again kabla hajaingia madarakani. Wakati wa kampeni zake, wakati alipokuwa akihutubia sehemu mbalimbali, anasema kwamba anahitaji au alihitaji akiingia madarakani aweze kuifanya America great again. Anasema aweze kuifanya America religious again, aweze kuifanya America prayerful again, yani alete mabadiliko katika uchumi, katika dini na katika nyanja zote. Maana yake Golden Age itakapoingia Trump itaanza, au Golden Era. Cha kujiuliza ni kwamba je, kwenye maandiko matakatifu tunaweza kupata ushahidi ya kwamba kuna falme fulani ambazo ziliwahi kufikia Golden Era au Golden Age? Je, matokeo yake yalikuwa vipi? Na tutauliza Biblia, maana Biblia peke yake ndiye ambaye inaweza ikatupa exactly, inaweza ikatuambia kila kitu ambacho wapendwa kimeandikwa, ambacho ni utabiri, kile ambacho kilichopita na kilichopo na kinachokuja, sababu Biblia imejengwa katika msingi ambao aliyoweka ni Mungu mwenyewe. Na education ile ni watu anazungumza wazi kwamba Biblia ndiyo historia ya kale zaidi na yenye mambo mengi ambayo wanadamu wanayo. Ilikuja safi kutoka kwenye chemchemi ya kweli wa milele, na katika enzi zote mkono wa kiungu umehifadhi usafi wake. Usafi wa nini? Usafi wa Biblia. Inaangaza zamani za mbali ambazo utafiti wa kibinadamu unatafuta kupenya bure. Katika neno la Mungu pekee tunaona uweza ulioweka msingi ya dunia na kuzitandaza mbingu. Katika nini? Katika neno la Mungu pekee ndipo tunaweza kupata ushuhuda, ushahidi wa kila ambacho kilitokea, kile ambacho kipo na kile ambacho kitakuja. Ellen anasema kwamba hapa ndipo tunapata hesabu halisi ya asili ya mataifa. Kwenye Biblia ndipo tunaweza kupata hesabu halisi ya asili ya mataifa. Hapa pekee inatolewa historia ya jamii yetu isiyochafuliwa na kiburi au ubaguzi wa kibinadamu. Kwenye Biblia ndipo ambapo tunaweza kupata historia kamili Ya jamii yetu toka Adam na Hawa mpaka ulimwengu utakapofungwa. Kwenye Biblia hii imejengwa kwenye nabii mbalimbali wapendwa, ambazo hatimaye utimilifu wake utalenga utimizwaji wa hii Biblia. Na kitabu cha Mhubiri kinazungumza wazi kabisa kwa Mhubiri 1:9 kinazungumza wazi wapendwa, ya kwamba kile ambacho kitukia ndicho ambacho kitatokea, wala hakuna jambo jipya chini ya jua. Sikilize Mhubiri anavyozungumza, anasema kwamba yaliyokuweko ndiyo yatakayokuwako na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Hakuna jambo jipya chini ya jua. Yaani kilichokuwepo zamani wapendwa, ndicho ambacho kinakwenda kutokea tena. Historia ina tabia kujirudia. Kwa hiyo ni nchi gani au ufalme gani ambao uliwahi kuattain hii golden era, matokeo yake yalikuwaje? Na kipi ambacho kinalengwa Amerika wanaposema wanahitaji kuingia kwenye golden era? Kipi kitakuwa matokeo kwa ulimwengu mwingine? Kipi kitakuwa matokeo kwa ajili ya utunzaji wa sheria za Mungu, hasa Sabato? Kipi kitakachokuwepo wakati Amerika inapoenda kwenye golden era au golden period? Sikiliza mpendwa, kwenye maandiko matakatifu tutazame, je, kuna chochote kilichozungumzwa kuhusu habari ya golden age? Je, kuna ufalme ambao uliwahi kufikia au kuattain golden era au golden age? Ndiyo, kwa sababu Biblia tumeambiwa na Ellen White kwamba imetunza unabii, imetunza kila kitu. Hapana shaka kwamba kwa Biblia tunaweza tukapata kile ambacho roho ya unabii imekizungumza. Ndiyo. Ukisoma kitabu cha Daniel sura ya kwanza mpaka sura ya 12, hasa sura ya kwanza ya pili, utakutana na mfalme mmoja aliitwa Nebukadneza. Na historia inaeleza ya kwamba Babeli wakati huo ilifikia golden era. Hebu sikiliza anapozungumza hapa wakati Nebukadneza. Anasema Nebuchadnezzar II was the leader of Babylonian Empire. During its golden age, which was period of cultural and architectural prosperity, he ruled from 605 up to 562 BC, making him the longest reigning king of the new Babylonian dynasty. Sema Nebukadneza wa pili alikuwa kiongozi wa Babeli wakati wa enzi yake ya dhahabu, enzi ya dhahabu, golden era, ambayo ilikuwa miliki mpya ya Babeli. Alitawala kuanzia mwaka wa 605 na kuendelea mpaka mwaka inakadiriwa kwa miaka ya 562 kabla ya Kristo, na kumfanya kuwa mfalme aliyetawala kwa muda mrefu zaidi. Nani? Nebukadneza. Nebukadneza ndo mfalme ambaye alitawala kwa muda mrefu zaidi. Lakini tunafahamu ya kwamba Babel ilikuwa nchi tajiri sana wakati wa Nebukadneza. Ndio ulikuwa ufalme ambao ulielezwa kama kichwa cha dhahabu, Golden Age au Golden Era. Na Babylon tunafahamu kwamba ilikuwa ni kituo au sehemu ambapo ibada ya sanamu ilipendwa sana. Na Nebukadneza tunamfahamu ya kwamba mpaka aliwahi kutengeneza sanamu ya dhahabu ili kusudi iweze kuabudiwa. Na kilichofuata ilikuwa ni ushinikizwaji wa ibada ya sanamu. Na tunakumbuka kina Shadraka, Meshaki na Abednego waliambiwa wasujudie sanamu aliyotengeneza Nebukadneza. Na kinachotafutwa kwenye Golden Age, Golden Era, wakati Marekani itakapokuwa inaenda ku attain hii Golden Era, tutegemee kwamba kutakuwa pia utengenezwaji wa sanamu ya mnyama ambayo watu watashinikizwa waweze kuiabudu hii sanamu ya mnyama, na wote ambao hawataabudu sanamu ya mnyama hii watapaswa kuuawa kama Shadraka na Meshaki na Abednego ambao walitupwa kwenye tanuru la moto. Lakini tufahamu ya kwamba hata mle ndani ya tanuru la moto kuna mmoja aliye mfano wa mwana wa miungu, Yesu Kristo, aliingilia kati na kuokoa. Hivyo wakati huu wa Golden Era ndio wakati ambapo Kristo anakwenda kuingilia kati na kuokoa watoto wake ambao watateswa na hii mamlaka. Na mamlaka gani wapendwa? Tutaona baadaye kwamba Heritage Foundation iko chini ya Mkatolika Calvin Robert.
Na Ukatoliki wapendwa uko chini ya Papa wa Vatican. Hivyo Golden Era ni moja kwa moja ni utawala wa zamani ambao tena unarudiwa wapendwa, sababu unabii lazima ujirudie. Upapa unakwenda tena kushika madaraka yake, na watu ambao watakwenda kinyume na haya mamlaka ya upapa kwa kushindwa kuabudu sanamu ya mnyama wanakwenda kuuawa kama Shadraka na Meshach Abednego walivyotupwa kwenye tanuru la moto. Lakini fine enough ni kwamba Kristo atakuja awaokoe. Kwa hiyo kwenye mafanikio makubwa kabisa ambayo Amerika inaenda kuyafikia, ndipo ambapo Amerika inakwenda kuanguka, ndipo ambapo upapa unakwenda kuanguka, ndipo ambapo Protestanti unakwenda kuanguka, ndipo ambapo ule umoja bandia tatu bandia unakwenda kuanguka, kwenda kuanguka. Uprotestanti ulioasi unakwenda kuanguka, upapa ulioasi wapendwa unakwenda kuanguka, kwenda kuanguka wapendwa. Joka anakwenda kuanguka. Na sisi lazima tuelewe ya kwamba wakati huu ni wakati wa kujiweka tayari mno. Hem, tuna ushuhuda kwenye kitabu cha Danieli sura ya 3. Je, ni kweli Nebukadneza aliwahi kushinikiza ibada ya sanamu? Je, na ndicho ambacho kinakwenda kutendeka leo? Sikiliza. Nebukadneza alitengeneza sanamu ya dhahabu. Ukisoma Danieli 1 unakutana na kina Danieli wakifundishwa, wakienda kwenye ikulu za Babeli, kwenye shule za Babeli na kufundishwa, na walikuwa wanaandaliwa kuja kuwa waganga na wasiri wa Babeli. Lakini kwa kuwa walikuwa wanamwamini Mungu, Mungu aliamua kuwatumia tofauti kabisa. Na Danieli sura ya 2, Nebukadneza anaota ndoto ya ajabu ambayo ilikuwa inahusisha tawala zote za dunia mpaka Yesu atakapokuja mara pili. Kwa sababu ile sanamu ilikuwa imetengenezwa kwa vito mbalimbali na kito cha juu ilikuwa ni dhahabu ambayo Nebukadneza aliambiwa ni yeye. Nebukadneza kwa sababu hakutaka ufalme wake uishe, akawa ametengeneza sanamu ya dhahabu tupu, akidhani kwamba yeye ni Mungu, kwamba utawala wake usingekoma. Lakini yule ambaye anatunza hesabu ya mataifa alikuwa ashajua, alikuwa anafahamu kwamba Nebukadneza atakuwa ni mtoto wangu, kwa hiyo alihitaji kumtafuta Nebukadneza. Fine enough, ibada ya sanamu ambayo Nebukadneza alishinikiza, bado Mungu alimtafuta Nebukadneza. Ni kati ya watu ambao pia wataokolewa. Mpendwa, walikuwepo watu waabudu wa sanamu kuzidi unavyoabudu leo. Walikuwepo watu waliokuwa vichwa ngumu kama Nebukadneza, lakini kwa Yesu alisalimu amri. Kwa nini mpendwa usisalimu amri kabla wakati haujaisha? Kubali kusalimu amri, kuyatoa maisha yako kwa Yesu ambaye peke yake ndiye njia ya uzima na wokovu. Kristo peke yake, hatuna mwingine, hatuna mwingine. Nebukadneza alisalimu amri. Hebu sikiliza Daniel 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili, maandiko yanasema hivi: Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, akasimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Hivyo Nebukadneza akaamua kutuma wakuu wake wote, kwa sababu pia kina Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa pia ni sehemu ya utawala wake, pia nao waliitwa, wakaitwa kwa ajili ya kuja kuzindua hii sanamu. Ndicho ambacho kinakwenda wapendwa katika Amerika. Amerika inakwenda kushinikiza utunzaji wa siku ya kwanza juma, sanamu ya mnyama, sanamu ya upapa, sababu Jumapili ndiyo alama ya utawala wa upapa, Sabato ndiyo alama ya utawala wa Mungu. Kwa hiyo shetani kupitia upapa anakwenda kuanzisha ibada kama ya Nebukadneza. Golden era inatafutwa ambayo itakumbwa na anguko la wote ambao watakwenda kuabudu. Wakati ule sanamu ile imeandaliwa, akina Shadraka pia nao wamewekwa, wako pale mbele. Nebukadneza akatoa amri ya kwamba mtakaposikia sauti ya filimbi, zeze, santuri na zomari, basi muanguke kuabudu sanamu hii. Walibaki watatu tu wakiwa wamesimama imara. Na hata wakati ambao tunauendea wapendwa, watu ambao watakuwa wamesimama imara wakijifunza ukuu wa Mungu, cha kwanza wakiwa waaminifu katika matengenezo ya afya. Ukisoma kitabu cha Danieli, kina Danieli walianza na changamoto ya kujaribiwa kwenye matengenezo ya afya. Hawa ambao watasimama kwenye matengenezo ya afya vyema wanakwenda kusimama imara kwenye sheria ya Jumapili. Wapi hao? Wale ambao wamekubali kuachana na matumizi ya nyama na vitu vingine ambavyo havifai, wanakwenda kusimama imara wakati wa jaribio lililoko mbele. Wale ambao wamekubali kuacha matumizi ya vinywaji vya carbonated drinks ambavyo vinachafua akili, sababu ibada ni kwenye akili, watakuwa tayari kusimama hata wakati wa jaribu. Shadrach, Meshach na Abednego walisimama imara. Kwa hiyo ilipofika ibada ya sanamu, waliweza kutambua kuwa ibada ya sanamu. Hata hawa watu ambao watasimama imara wakati huu kwenye matengenezo ya afya na matengenezo ya kila kitu, kuondoka mifumo yote Babeli, wapendwa, wanakwenda kusimama imara wakati wa jaribio. Walikuwepo wengi, sio kwamba alikuwepo Shadraka, Meshach na Abednego. Kumbuka Yuda walichukuliwa wengi. Kwa nini walisimama watatu? Na ndio hao ambao walikubali kusimama imara kwa matengenezo ya afya. Hebu sikiliza mpendwa, ukisoma Danieli hiyo 3 mstari wa 12 mpaka wa 18, kina Shadraka wanasimama imara, mashtaka yanaletwa kwao. Na ndivyo itakavyokuwa, watakaosimama imara mashtaka yataletwa kwao kwamba hawa hawaabudu Jumapili, kwa nini? Na watateswa. Sikiliza mpendwa, kama unahitaji kusimama imara, anza leo kusimama imara, ukianza matengenezo ya afya. Daniel 3:18, 12 mpaka 18. Sikiliza maandiko yanavyozungumza, anasema hivi: wako Wayahudi kadha wa kadha. Nebukadneza anapelekewa mashtaka sasa na wale watu ambao walipewa kuangalia watu wanaoabudu na wasioabudu. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka na Meshaki na Abednego. Watu hawa mfalme, hawakujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndicho kinachotafutwa. Anasema kwamba basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwa hao Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Swali likaulizwa. Watoto hawa walijifunza kwamba Mungu ni mmoja ambaye anafaa kuabudiwa, sio sanamu. Nebukadneza anauliza, kwa nini hamheshimu? Sikiliza, iko amri moja wakaambiwa hivi: basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Vitisho vikaanza kwamba tuone ni Mungu gani atakayeokoa na mikono yangu. Sikiliza, vijana hawa walikuwa wamejifunza kumwamini Mungu kweli kweli, hawakutikiswa kabisa na chochote kile. Kwa nini? Kwa sababu akili yao ilizoezwa kumwabudu Mungu, akili yao ilizoezwa kuwa na kiasi. Hawakulisha miili yao na vyakula ambavyo havifai. Walikubali kutii matengenezo ya afya, ndio maana walisimama imara. Sikiliza, ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, e Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo ujue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali. Mwambie hatukubali. Kufanyaje?
kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Wakakataa wale vijana, wakasema hawako tayari. Kwa nini? Kwa sababu kuna Mungu mmoja ambaye anaweza kumwabudu. Shadrach na Meshach na Abednego wakakataa. Kuna watu wanauliza Daniel alikuwa wapi? Daniel, kumbuka, alikuwa waziri mkuu na alikuwa na majukumu mengi sana ya kufanya. Daniel hakufika wakati huo. Kwa hiyo Daniel pia hakushiriki ibada ya sanamu. Hakushiriki. Wote ambao walikubali kumtumikia na kumtii Mungu hawakuabudu. Hawakuabudu. Mashtaka yakapelekwa na wakasimama imara, adhabu zikatolewa. Kumbe cha kwanza huanza mashtaka. Kuna watu wakitishwa kidogo kuhusu habari ya utunzaji hata wa Sabato, wako vyepesi sana ku give up. Ni vyepesi mno kuacha, lakini hawa vijana walisimama imara. Na ndio maana Mungu anatamani ya kwamba watoto wake wawe na system zao wenyewe kabla hatujachelewa, kwa sababu utunzaji wa Sabato tukiwa kwenye system za Babeli ni ngumu sana. Itahitajika imani kama kina Shadrach, Meshach na Abednego kusudi tuweze kutunza Sabato kweli kweli. Sasa Nebukadneza anashangaa watu hawaabudu, na mara ya pili sasa santuri zimepigwa na zomali hawaabudu. Wanaamuliwa kutupwa kwenye tanuru la moto. Hebu sikiliza kipi ambacho kiliwaokoa. Sikiliza Danieli 3:20 mpaka 26. Sikiliza kilichoendelea wapendwa, nasema kwamba kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshach na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iwakayo iliyokuwa ikiwaka moto. Wakatupwa. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Wakatupwa katikati ya tanuru, katikati ya moto wa mateso. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego. Sikiliza mpendwa, nikwambie kitu kimoja. Tunapoelekea kwenye Sunday Law, watu ambao watashika na kuwaua Waadventista wa Sabato kwa sababu ya sheria ya Jumapili, kabla Waadventista hawajauawa, wao watauawa na mapigo saba ya mwisho. Pigo saba ya mwisho. Kwa hiyo mpendwa, nikutie moyo kwamba endelea kuwa na imani na amri za Mungu, kwa sababu walioko upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Shetani hata akileta vitisho namna gani, bado Yesu wa Shadraka, Meshaki na Abednego anaweza kutusimamia. Kwanza wakauawa wao hata kabla kina Shadraka hawajaanza kuteseka. Na watu hao watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa anasema katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Ndiyo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara. Na sura ya yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Ndio yule aliyemwona Nebukadneza lile jiwe likishuka kwenye Danieli 2, lakini alikuwa bado hajamwamini mwana wa miungu. Nani? Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Yesu Kristo. 26. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto wakiwa wazima. Wakatoka kwenye moto. Moto utakaowashwa wakati wa Sunday Law. Tunafahamu ya kwamba idadi kubwa ya Wakristo wengi wameandaliwa kwa ajili ya kukatwa vichwa, wengine wameandaliwa kutupwa kwenye magereza, lakini huo moto utakaowashwa tutatoka salama. Tutatoka salama kama Shadraka, Meshaki na Abednego.
Jinsi ambavyo waliokolewa. Na hivyo wapendwa, kilichoko nyuma ya Heritage Foundation ndicho ambacho kile Nebukadneza alikifanya. Tumeona jinsi ambavyo historia ya Biblia inaeleza kwamba kulikuwa na ufalme ambao uli attain golden era, golden age. Wakati ule Nebukadneza anasema aliwahi kutengeneza mpaka floating garden. Na Nebukadneza ufalme wake wakati ule anasema ulikuwa ni kama maajabu 10 ya dunia, ufalme ule. Na ndivyo inavyoelekea mwishoni hapa wapendwa, nchi ya Marekani ambayo anasema inakwenda kuwa kubwa, inakwenda kuwa maarufu tena wapendwa, itafikia kiwango cha kama Nebukadneza, lakini itakumbwa na anguko kwa sababu anayetawala ni Mungu wa mbinguni. Nini kilichoko nyuma ya Golden Age Marekani? Je, ni kweli Rumi au Papa unaongoza kitu cha Golden Age? Hebu sikiliza Kevin Robert anachokizungumza hapa kwamba yeye Kevin Robert anasema alitabiri ya kwamba Trump atakapoingia ataanza na Golden Age au Golden Era. Msikilize Kevin Robert. Kwa hiyo hawa watu hawabahatishi, ni mipango mikakati ya kwamba wanahitaji waingize Amerika katika Golden Era ambapo itakwenda kukumbwa na anguko kubwa sana. Golden Era itafuata Civil War, Civil War, Sunday Law, Sunday Law, uasi wa kitaifa, uasi wa kitaifa, dunia yote itafuata mfano Marekani, dunia yote ita collapse na utakuwa ni mwisho wa dunia na marejeo ya Yesu Kristo. Tusikize Kevin Robert anachokizungumza kuhusu habari ya Golden Era, Golden Age ambayo ndio Trump wakati wa uapishwaji amezungumza. Kuna nini? Heritage Foundation ambayo ndo upapa huko nyuma ya Heritage Foundation, na huyu kibaraka wao au Jesuit Kevin Robert anaongoza movement ikusudi Trump atakapoingia madarakani, in fact ameshaingia, aweze kutimiza agenda za Rumi. Sikiliza.
Let's keep in mind, Trump and Vance won a great victory, and I think they're going to have a huge set of policy achievements. But what the left still has not learned is that their condescension toward us, toward the two of you, toward your audience, toward the ordinary Americans, is actually part of the problem. Until and unless they address that, we're going to keep winning election after election, and we will usher in a golden era of conservative policy reform for the ordinary American.
Heritage Foundation nini? Heritage Foundation inaongozwa na Mkatoliki Kevin Robert. Iliunda orodha ya mapendekezo ya sera ambayo inatumai yataathiri Donald Trump iwapo atachaguliwa tena kuwa rais wa Marekani. Na umesikiliza katika video hapo, Kevin Robert in charge au CEO wa Heritage Foundation, plani yao kubwa ni kumuathiri au kuasili madaraka ya Trump atakapoingia. In fact, Trump ni kibaraka wao wa Heritage Foundation. Chini ya kakao Papa ndicho ambacho wapendwa kinatafutwa ili kusudi watu waingie kwenye golden era, golden age ambayo wanakwenda pia kuunda sanamu ya mnyama kama alivyounda Nebukadneza. Sema The Heritage Foundation ambayo wakati mwingine hujulikana kama Heritage ni taasisi ya kihafidhina ya Marekani yenye makao yake mjini Washington DC. Ilianzishwa mwaka 1973. Ilichukua nafasi kubwa katika vuguvugu la kihafidhina katika miaka 1980 wakati wa urais wa Ronald Reagan, ambaye sera zake zilichukuliwa kutoka kwa masomo ya Heritage Foundation ikijumuisha mamlaka yake ya uongozi. Kwa hiyo Heritage Foundation haijaanza leo, hata wakati wa Reagan. Reagan pia naye alikupewa mapendekezo haya. Kwa kuwa muda ulikuwa hujafika, sasa yamerudishwa tena. Unahitaji kubadilisha sera za Marekani. Na sera moja wapo ya Marekani wapendwa, ni kubadili baadhi ya vifungu vya katiba ya Marekani ili kusudi kunyima uhuru wa dhamiri.
Na watu wapendwa walazimishwe kuabudu katika siku ambayo haikupendekezwa na Mungu. Na hicho kitu wapendwa kinakwenda kuiangusha Amerika, na watu wanakwenda kukumbwa na mapigo saba ya mwisho. Lakini ambao watasimama imara watashuhudia mateso makubwa sana katika nyakati zijazo, lakini Mungu wa mbinguni atawaokoa kama alivyowaokoa Shadraka, Meshaki na Abednego. Je, kuna nini kwenye Project 2025? Kuna nini nyuma ya hii Project 2025? Hem, sikiliza kinachozungumzwa hapa, wanaita ni Trump Project 2025.
Project 2025.
Project 2025.
Project 2025.
Trump's Project 2025.
Here it is, a 922-page manifesto.
And essentially what this boils down to is a vision of the country that privileges and prioritizes Christians and a particular version of Christianity.
Donald Trump wants to take our country backward. He and his extreme Project 2025 agenda.
Na ndani ya hiyo Project 2025 ambayo ni waraka kibunda hiki ambacho wapendwa kimejaza mapendekezo makubwa ambayo inakwenda kureform America kuingia kwenye Golden Age. Kuna kitu cha hatari mno ndani yake kinaitwa Sabbath rest. Nasema God ordained the Sabbath as a day of rest. Mungu alitoa Sabato kweli kama nini? Kama siku kupumzika. And until very recently, the Judeo-Christian tradition thought to honor that mandates by moral and legal regulation of work on the day. Moreover, a shared day off make it possible for family and community to enjoy time off together rather than as atomized individual, and they provide a healthier cadence for life for everyone. Unfortunately, that communal day of rest has eroded under the pressure of consumerism and secularism, especially for low income workers. Sema kwamba Sabato ambayo wapendwa ilikuwa ni kama ya Kiyahudi, anasema ni siku ambayo inatakiwa kwa wote, Iwe siku ya kupumzika. Sema japo imechafuliwa na matumizi mbalimbali, imechafuliwa na watu mbalimbali. Sema wanahitaji warudishe tena Sabato hiyo wapendwa, ili kusudi watu waweze kupumzika na familia zao. Na bila shaka anaendelea kusema kwamba bila shaka Sabato hiyo ni nini? Ni Sunday na sio Jumamosi kama ambavyo Mungu alipendekeza. Kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8 mpaka 11. Msikiliza, Mungu alitoa Sabato gani? Sabato gani Mungu alitoa? Sio Jumapili. Sikiliza kitabu cha Kutoka 20. Mungu hakutoa Jumapili kwa Sabato, bali Jumamosi kama Sabato. 20 mstari wa 8, maandiko yanasema kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufugwa wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Kwa nini? Sema kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa. Kwa hiyo siku iliyobarikiwa ni ipi? Ni siku ya Sabato na sio siku ya Jumapili. Kwa hiyo kinachotupeleka kwenye Golden Age ambayo Trump kwa mgongo wa kina Heritage Foundation wanakwenda kuidhinisha siku ya kwanza ya juma kama Sabato, na hiyo siku wapendwa, Mungu hajaiordain, na ndicho ambacho Nebukadneza alikifanya kwa kusimamisha sanamu ya dhahabu kinyume na Mungu wa mbinguni, na walikutwa na anguko. Na ndivyo ambavyo wapendwa, Amerika inakwenda kukumbwa na anguko. Bila shaka ulimwengu wote utafuata mkondo wa Amerika chini ya upapa, ambapo inaongozwa na kanisa Katoliki. Watu wengi watafuata huu mgongo, wengi watakaofuata mgongo huu wapendwa, wanakwenda kushuhudia maangamizi ya mapigo saba ya mwisho. Bora ukubali kuteseka, lakini Mungu anasema atakuokoa kama alivyomwokoa Shadrach, Meshach na Abednego. Kwa nini?
Hawa jamaa ni wana plani za muda, ni siku nyingi plani zao zimeanza, siku nyingi plani zao zimeanza. Na hawa jamaa ni Jesuit trained, ni Jesuit trained. Kwa hiyo wanachokipanga ni kwamba ni kila ambacho wanakitimiza. Na by the way, huyo papa aliyepo ni Jesuit, na Jesuit kazi yao ni kutii kila ambacho wakuu wanamwambia, na papa huyu lazima atii kila ambacho mkuu wake Jesuit anamwambia. Ignace wa Loyola ambaye ndio alikuwa Jesuit wa kwanza, ndio foundation ya Jesuit, aliapa kwamba atatii kila ambacho mkuu wake anamwambia. Na hawa jamaa walishakula kiapo, na Jumapili sasa, wapendwa, itatimizwa na italazimishwa, kwa sababu hawa jamaa wameapa kutimiza matakwa ya Roma, matakwa ya upapa. Hebu sikiliza anavyozungumza kwenye Pambano Kuu, kurasa wa 235 paragrafu ya kwanza. Sema hivi: kwa namna mbalimbali majesuiti walifanya kazi zao kwa kificho katika ofisi za serikali, wakipanda hadi kuwa washauri wa wafalme na kuunda sera za mataifa. Sera za nini? Project 2025 ndio hao ambao wameunda, wanasema kwamba ndio sera ambayo inakwenda kulishape Amerika. Ellen White muda mrefu ameshaoneshwa kwamba hawa Jesuit walipanda wakawa washauri wa wafalme, washauri wa maraisi, na Kevin Roberts anamshauri Trump kwamba ndiye ambaye atatuingiza kwenye Golden Age, na tayari amesema kwamba Marekani tayari imeingia, huu ni mwanzo wa kuingia kwenye Golden Age, Golden Era. Kwa hiyo huu ni mpango wa Jesuit, ndiyo mpango wa Majesuiti. Anasema kwamba wakao watumishi ili wawe wapelelezi juu ya mabwana zao, wakaanzisha vyuo vya wana wafalme na wakuu na shule za watu wa kawaida, na watoto wa Kiprotestanti walivutwa katika maadhimisho ya ibada za kipapa. Waprotestanti na hata Waadventista pia wanavutwa kwenye elimu ya Babeli. Watoto wa Kiadventista baada ya kufocus kwenye ufalme wa mbinguni, wanafocus kuongeza elimu juu ya elimu. Elimu yenyewe ni ipi? Elimu ya Babeli, ambayo ndani yake hakuna wokovu wowote ule. Ilikuwa ni mchakato wa nini? Ulikuwa ni mchakato wa Jesuit. Na bado hapa hapa hata kanisa la Mungu pia linasema lina shule, na shule zenyewe ni zipi? Shule ambazo mitaala yao ni za Babeli. Pointi iko wapi? Point ni kwamba Jesuit walishaingia muda mrefu. Tunasema kwamba tunasoma shule, lakini syllabus ni za wapi? Za Babeli. Syllabus ambazo wapendwa, hazifai mtoto kuzisoma. Anasema hivi, fahari zote za nje na maonyesho ya ibada ya Kirumi yaliletwa ili kuchanganya akili na kuangaza na kuvutia mawazo. Kwa watu gani? Kwa hawa watoto wa Protestant na Protestant. Fahari yote to attain PhD or doctorate ni faida mno, ni sifa. Na hivyo uhuru ambao baba zao walikuwa wamejitabisha na kumwaga damu ulisalitiwa na wana. Majesuiti walienea kwa haraka juu ya Ulaya na popote walipoenda kulifuata uamsho wa upapa. Uamsho wa nini wapendwa? Kulifuata uamsho wa upapa. Ndicho ambacho wapendwa kinatafutwa Marekani. Na matokeo yake yatakuwa ni yapi? Ufunuo 13. Matokeo yake wapendwa itakuwa ni ushinikizwaji au ulazimishwaji wa alama ya mnyama 666 ambayo chimbuko lake ni sheria ya Jumapili 13, 14 mpaka 18, kitabu cha Ufunuo inasema hivi, anzia 14. Yohana anasema, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara. Kwa nini? Kwa ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Miujiza bandia, umizimu. Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama. Mnyama nani?
Upapa akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama. Mnyama, upapa, sanamu, ambapo utakuwa ni umoja wa Kiprotestanti utaunda sanamu ya mnyama. Ambapo alama ya mnyama itakuwa nini? Ni Jumapili wapendwa. Kwa umoja wa Kiprotestanti utakuwa ni sana alama, itakuwa ni image of the beast. Na mark itakuwa ni hiyo Jumapili, ambapo wapendwa ndiyo Heritage Foundation inachokitafuta. Sema akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Upapa ulipata jeraha la upanga mwaka 1798 wakati wa Papa Pius alipokamatwa na Befia akaenda kufia uhamishoni wakati wa French Revolution. Sema kwamba akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene na kuwafanya hao wote wasio isujudu sanamu ya mnyama wafanyaje? Wauawe. Kama Shadraka, Meshach na Abednego wakati wa Nebukadneza, Golden Age au Golden Era, ndicho kilichofuata, ndicho kinachofuata wakati wa Golden Age Marekani, mauaji ya wapi ambao watakataa kuabudu Jumapili kwa lazima. Naye awafanya watu wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule. Jina lake ni lipi? Vicarius Filii Dei, namba yake ni 666. Kwenye kofia ya papa juu utakuta maandishi yameandikwa Vicarius Filii Dei, maana yake Vicar of the Son of the Lord, maana yake ni mwakilishi wa mwana wa Mungu. Ndivyo papa anajiita papa kwamba yeye ni badala ya Kristo duniani. Makufuru makubwa. Kristo mwakilishi wake ni nani? Alimtuma Roho Mtakatifu kwa mwakilishi wake na sio upapa. Anasema hivi tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza. Kutakuwa na kutokuuza wala kununua isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Ukichukua jumla ya namba iliyopo kwenye kichwa cha kofia cha mapapa utakutana namba, jumla namba ambayo itakuwa jumla yake ni Vicarius Filii Dei, ambayo totality yake ni 666. Na Ellen anazungumza wazi kwamba wakati makanisa makuu ya Marekani yanaungana juu ya mafundisho ambayo wanashirikiana pamoja, yatakaposhawishi serikali kutengeneza amri zao, Amerika ya Kiprotestanti itakuwa imeunda sanamu ya utawala wa Kirumi na utoaji wa adhabu za kiraia kwa wapinzani bila shaka hautaepuka. Adhabu kwa wapinzani wapi? Kama kina Shadraka, Meshach na Abednego. Tunaishi wakati wa mwisho sana, wakati ambapo wapendwa, Amerika inawaza mafanikio makubwa, golden era, mafanikio makubwa ya kiuchumi, mafanikio makubwa ya umoja, mafanikio kubwa ya amani, ndipo ambapo wanakwenda kudondoka na kuanguka, kwa sababu wanakwenda kumfanyia dhihaka Jehova kwa kuondoa sabato yake takatifu na kuweka sabato bandia, kwa kunyima uhuru wa kuabudu kwa watu na kuweka uhuru wa papa ambao ni lazima uabudu utake usitake. Review Herald 1908 nasema hivi: matukio ya ajabu ya kushangaza yataonekana duniani hivi karibuni. Mwisho mambo yote umekaribia, wakati wa taabu karibu utawajia watu wa Mungu. Watu wa Mungu. Wakati huo ndipo amri itatolewa ikiwakataza wale wanaoishika sabato ya Bwana wasinunue wala wasiuze, na kuwatisha ya kwamba wataadhibiwa na hata wauawe kama hawataitunza siku ya kwanza juma, Jumapili kama sabato.
Wakati huo Mikael, wakati huo nani? Mikael, kama alivyosimama wakati wa kina Shadraka, Meshaki na Abednego, atasimama. Mikael, he going to stand up. Anakwenda kufunga mlango wa rehema, anakuja kama judge, anakuja tena kama mfalme wa falme kuwachukua waliokuwa waaminifu wake. Wakati wa Mikael atasimama jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana watu wako, sema na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake hautakuwako tangu lilipoanza kwako taifa hata wakati huo. Kutakuwa na wakati wa taabu sana, na ndivyo tunapaswa kujiandaa sana, kwa sababu ujumbe wa afya pia ni ujumbe wa malaika watatu. Tujiandae tuweze kutii jumbe hizi, kwa sababu Kristo arejea. Kwani kwa sababu wakati huo hauko mbali. Volume ya 5 81 paragraph testimony. Nabii anasema kwamba wakati hauko mbali ambapo jaribio hilo litakuja kwa kila mtu. Kwa kila nini? Kwa kila mtu. Wakati ule akina Shadraka na Meshaki hawakuteteana, alisimama kila mtu. Alama ya mnyama italazimishwa juu yetu. Wale ambao hatua kwa hatua wametii matakwa ya ulimwengu huu hawataona kuwa ni jambo gumu kuzitii mamlaka zile zitakazo kuwako kuliko kujiweka wenyewe katika hali ile watakayodhihakiwa, kutukanwa, kutishwa, kufungwa na kuuawa. Pambano ni kati ya amri za Mungu, kati ya Sabato wapendwa, na Jumapili ambayo ni Sabato ya upapa, na amri za wanadamu. Katika wakati huo dhahabu itatenganishwa na takataka ndani ya kanisa. Wakati huo dhahabu itatenganishwa na nini? Itatenganishwa. Itatenganishwa. Kila mmoja wapendwa atasimama kwa zamu yake. Na huu ndio wakati wa kujiandaa. Hatuna muda mwingine wa kujiandaa. Kwa sababu kama utasema kwamba utajiandaa kesho na tunaona kabisa Golden Age imetangazwa, kilichobakia ni nini wapendwa? Ni maandalizi. Ni maandalizi. Na maandalizi haya ni ya kiroho na kimwili. Kiroho tunafahamu ni maombi, kukesha, kusoma neno. Kimwili, country living. Tunafahamu ili kusudi kila mmoja awe na chakula chake mwenyewe, maji yake mwenyewe. Tusitegemee mifumo ya Babeli. Mifumo hiyo inazungumza nabii wa Mungu kwamba hawa watu ambapo kwa hatua kwa hatua wamekubali matakwa ya dunia, common good, wataona si ajabu kuungana na upande wa upinzani. Kama hatujiandai wapendwa, tunakwenda kuachwa pasipo muhuri wa Mungu. Na tunapaswa kujiandaa na kushinda dhambi kabla tujachelewa. Na sehemu nzuri ya kushinda dhambi ni wapi? Country living, mashambani, ambapo wapendwa tutapata muda kukaa na Mungu na kuzungumza naye, sababu mazingira, viumbe vya asili, kwa kuvitazama tutabadilishwa. Mungu wetu wapendwa, tubariki sana. Golden Age, anguko Amerika, kwa sababu wanaenda kuinua alama ya upapa Jumapili, na adhabu mapigo saba mwisho hayataiacha Amerika. Utatu bandia, joka, Uprotestanti ulioasi pamoja na upapa mpendwa unakwenda kuanguka. Na napoanguka wewe na mimi tutakuwa tuwe wapi? Lazima tuwe katika mikono salama ya Mwokozi. Lazima tuwe katika mikono salama ya Mwokozi. Huo ndio usalama wetu pekee. Hakuna usalama mwingine mpendwa. Haupo usalama mwingine zaidi ya kuwa chini ya mikono ya nani? Ya Mwokozi. Tukubali kabisa kufundishwa na yeye. Mungu wetu atubariki sana kwa kufuatilia hili somo. Imani yangu ni kwamba Mungu wetu tuliyemuomba atatuongoza. Kubali kutii wito kabla hujachelewa. Tunapohitimisha somo hili wapendwa, niwaalike kama tulivyoanza tuweze pia kumpa sifa mfalme kwa ulinzi wake mwanzo hadi mwisho wa somo hili. Karibuni sana. Rafiki yetu mwema, Mungu mkuu Kristo, na kila sababu Baba ya kukushukuru kwa ulinzi na huruma zako ambazo hazina mwisho. Sante, tulikuomba kwamba ulinzi wako udumu mwanzo mpaka mwisho wa somo hili. Tumeshuhudia Jehova pia ukizungumza na sisi, ukitulinda, ukitufariji na kututia nguvu.
Baba, sifa na utukufu zikurudie wewe. Tumejifunza kwamba Muumbaji tunakaribia kuingia kwenye tabu ambapo sheria zitatangazwa ya kwamba kama Waadventista na Wakristo wote ambao watakubali wito huu hawataacha imani yao, watapaswa kuuawa, watapaswa kuteswa, kufukuzwa na kunyang'anywa mali. Kabla hatujafika huko, Jehova, nahitaji nguvu yako pekee iweze kutusaidia. Tusaidie mimi na msikilizaji Jehova, kama tulikosea wakati mazungumzo yetu tusamehe, lakini tupatie nguvu ya kushinda dhambi kabla tujachelewa. Imani yangu ni kwamba Muumbaji utaturejesha tena siku nyingine na wakati mwingine kuendelea na mfululizo wa masomo haya mpaka tutakapofaa kwa ajili ya kusimama katika wakati ujao. Asante Baba mbinguni, tunanyamaza kimya sasa tukiruhusu neema yako itawale maisha yetu na maisha msikilizaji na kutuandaa kweli kweli kwa ajili ya marejeo yako. Tusaidie Baba mbinguni kujiandaa kiroho na kimwili. Hivyo ni imani yetu ni kwamba utatenda na kuzidi. Kwa jina la mwanao Yesu tunaomba na kuamini, amen. Watoto wa Mungu, mbarikiwe sana kwa uwepo wenu kuendelea kufuatilia masomo haya. Lakini tunapopata masomo tusiache kuwapelekea wengine wasiofahamu. Usiogope kushare ujumbe huu, japo ni mgumu wakati mwingine, tupeleke. Shetani najua hapendi, ila Kristo bado anashikilia pepo akitupa muda wa kuhubiri kabla hatujazuiwa, kabla mitandao haijafungwa. Tuna wajibu wa kupeleka ujumbe huu wengine waweze kusikia, ili kusudi waweze kuandaliwa pia nao kwa ajili ya marejeo ya Kristo. Asante. Mungu wetu tubariki sana. Tutaonana tena panapo majaliwa. Usisahau ya kwamba mapambano bado yanafanyaje? Yanaendelea. Hajakoma, bado yanaendelea. Asante.
I have set my mind on sin-freeness, on sin-freeness. I have set my mind on righteousness, on Christ's righteousness. And if I slip and fall in sin, I'll ask Yahweh to cleanse within. I have set my mind on